Samuel, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Tuko sehemu ya pili ya somo letu la kushughulika na mtu mwenye nguvu, strong man. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza nasoma kama ilivyoandikwa. Amen. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu, nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito tena amekasirika, kwa sababu ya neno lile aliyoambiwa na Naboth Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboth Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu Naboth Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampiga kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboth juu mbele ya watu. Mstari wa 13. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake kwa watu wasiofaa, wakamshuhudia Naboth mbele ya watu, wakasema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Naboth amepigwa kwa mawe, amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16. No, 15. Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli, alokataa kukupa kwa fedha, maana Naboth hako hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia kwamba Naboth amekufa, akaondoka akimteremkia shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli ili atamalaki. Mtafakari hapo. Nataka nianze kwa kuuliza swali. Wewe tafakari hapo. Tafakari. Tafakari, tafakari. Nataka tufundishane kwa kutafakari. Yaani tafakari, soma hiyo habari alafu niambie nani mwenye nguvu.
Katika hiyo habari ambayo tumeisoma. Nani mwenye nguvu hapo kwa habari tuliyoisoma? Yezebeli ndio mwenye nguvu. Hapa nani mwenye nguvu kwa habari tuliyoisoma? Yezebeli. Haya. Hapa nani mwenye nguvu kwa habari tuliyoisoma? Kule nani mwenye nguvu kwa habari tuliyoisoma? Wote mmekosa. Nani mwenye nguvu kwa habari tuliyoisoma? Nani mwenye nguvu hapa? Hapa mwenye nguvu sio Yezebeli. I will prove to you. Biblia inazungumza kwa habari ya Naboth. Naboth alikuwa na shamba la mizabibu. Ile ilikuwa shamba la karanga. Alikuwa shamba la machungwa. Lilikuwa ni shamba la mzabibu. Na katika ili shamba la mzabibu, alikuwa nalo Naboth, shamba hili location yake ilikuwa liko karibu kabisa na State House. Shamba la Naboth, yani tuchukulie pale Magogoni, Ikulu ya Dar es Salaam. Shamba la Naboth ilikuwa liko pale ilipo ofisi ya waziri mkuu. Ni shamba ambalo lilikuwa karibu kabisa na kwa mfalme. Kwa hiyo katika ili shamba ambalo lilikuwa karibu na nyumba ya kifalme ya mfalme wa Samaria, na huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahabu. Kwa hiyo Naboth alikuwa akisema hello, mfalme naye anasikia anasema hello. Biblia inasema kuna siku Ahabu akaenda kumapproach Naboth. Nakumbuka ili shamba lilikuwa ni shamba la urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili ni shamba ambalo Naboth alikuwa amerisishwa. Mfalme anahitaji lile shamba la mizabibu. Mfalme anaenda kumapproach Naboth. Kati ya mfalme na Naboth, katika lugha ya picha, nani mwenye nguvu? Mfalme, sio? Mpaka mwisho nitakujibu. Yaani leo nafundisha kama dakika 20 hivi. Tutaelewana vizuri tu. Sawa. Mfalme anaenda kumfuata nani? Naboth. Anapoenda kumfuata Naboth, mfalme anachokitaka ni lile shamba la mizabibu. Na Biblia inasema mfalme alikuwa yuko tayari abadilishane lile shamba la mizabibu na shamba lingine la mizabibu. Lakini Naboth hakuwa na hofu na mfalme. Angekuwa na hofu na mfalme, angekubali kuachilia shamba. Nimekwambia hili alikuwa shamba la kisamvu. Lilikuwa ni shamba la mzabibu. Na mzabibu ni kitu cha thamani. Kwa hiyo hapo tunazungumza kwa habari ya hatimiliki ya kile chenye thamani. Lakini si tu kile chenye thamani, bali hata iko kitu chenye thamani, eneo ambalo iko chenye thamani kipo, ni eneo la thamani. Yaani juisi ya Azam utakonunua dukani kwa Mangi hapo jirani na kwako shilingi 3000. Ukienda kwenye location nyingine hautanunua shilingi ngapi? Last week nikiwa Arusha, tulienda mahali fulani hivi kabla sijaondoka. Tukalipia chips zege 12,000 bei. Chips zege shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Maana pale tumelipia ya condition, Umelipia yule anayekuletea menu na anayekutangulizia uma na sosi kabla chakula hakijafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukaangaji wa zile chipsi na kule na kununua kwa shilingi 2500 au 3000 ni ukaangaji tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ni hiki, lilikuwa ni shamba la mizabibu. Tunda lenyewe lina thamani, eneo lilioko lina thamani, lakini huyu ambaye hajatokea familia ya kifalme, lakini wana hati miliki katika eneo lenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hayuko tayari kuruhusu chenye thamani kiondoke. Hayuko tayari kubadilishiwa kile chenye thamani na kitu kingine chochote. Na anayemfuata ni mfalme. Lakini haumuoni Nabothi akimwogopa mfalme. Haumuoni Nabothi akimwogopa mfalme. Anamwambia, sitaweza kukupa ili shamba la mizabibu. Sitaweza kuachilia urithi. Sitaweza kuachilia urithi. Urithi huu nilio nao ndio urithi ulio na thamani. Urithi huu nilioachiliwa, na mimi ndo nimekaa katika nafasi ya kulinda huu urithi. Mfalme Ahabu, wewe ndio mfalme wa Samaria hapa, lakini sitakupa shamba la mizabibu. Kwa hiyo Naboth ana shamba la mizabibu, na eneo ambalo shamba lipo ni eneo ambalo liko karibu na kwa mfalme. Maana yake thamani yake ni kubwa. Mfalme baada ya kujibiwa hivyo, moyo wake unagafilika. Moyo wake unagafilika. Moyo wake unaumia. Baada ya mfalme moyo wake kuumia, mfalme anarudi nyumbani. Kumbuka, Naboth baada ya kumkatalia mfalme aliondoka naye. Kwa hiyo ni rahisi Naboth hata akarudi akaiambia familia yake, nimekataa kutoa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kwenye maisha tunayoishi kuna vitu Mungu amevipanda ndani yetu, na hivyo alivyovipanda ndani yetu ni vina thamani sana, vina thamani sana. Ukiangalia Naboth alichokuwa anakikatalia ni kitu chenye thamani, lakini ukimwangalia Naboth hakuwa tayari kuachilia urithi wake uondoke. Sisi hapa kila mtu ana kitu ambacho ni cha urithi, ambacho Mungu amehakikisha kinakaa kwenye maisha yetu. Hata ukifa kuna mwingine naye atakirithi. Hata ukifa unemrithisha naye akifa kuna mwingine tena atakirithi. Sasa waga inatokea huyu strongman, huyu mtu mwenye nguvu, kazi yake ni kushughulika na vile ambavyo ni vyenye urithi kwenye maisha yetu, lakini vile vyenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mwenye nguvu kazi yake ni kushughulika na kile chenye urithi kwenye maisha ya mtu, lakini kile chenye urithi ambacho kimebeba thamani kwenye maisha ya mtu husika.
Muulize jirani yako, wewe shamba lako la mizabibu ni lipi? Napozungumza shamba la mizabibu ni kitu ambacho kimebeba your identity. Ulikuwa ukienda katika mji wa Samaria, ukitaka kujua identity ya Naboth Mjezreeli kwa habari ya familia yao ni shamba la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe shamba lako la mzabibu ni lipi? Identity yako ni ipi? Yaani wewe utambulisho wako ni upi? Ushasikia hii kauli ambayo watu wanasemaga hii ni kawaida yetu. Hii ni kawaida, kwamba hii ni kawaida yetu. Yaani sisi biashara hiyo ni kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi biashara ni kawaida yetu. Sisi kuwa na madaktari ni kawaida yetu. Maana yake anazungumza urithi wenye thamani. Tunapozungumza urithi wenye thamani ni kitu ambacho you don't struggle to do it. Ni kitu ambacho una ujasiri ya kukisimamia. Ni kitu ambacho una ujasiri wa kusema yes ni yes, no ni no, kwa sababu iko kitu ni kitu ambacho kimelisishwa na kikaunganishwa na moyo wako. Urithi siku zote, urithi siku zote, Mungu huunganisha urithi katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Au andika alama ya mkato hivi, andika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Urithi siku zote waga programu yake inawekwa katika nafsi. Kilichokuwa kinakataa kutoa lile shamba kwa mfalme ilikuwa ni nafsi, kwa sababu nafsi haikuwa na utayari, na maamuzi yaliyofanyika kwenye nafsi ilikuwa ili shamba la mizabibu halitoki. Ndio maana mwili wako unapolala usiku, kinachobakia ni nafsi. Nafsi ndio inaweza ikaota uko Liverpool, kumbe umelala Sinza Palestina. Kwa hiyo nafsi inaweza ikaona umevaa shela jeupe, ni nafsi imeona. Ni nafsi inaeleza juu ya urithi ulionao. Kwa habari ya utambulisho katika kuolewa, ni kwamba lazima uolewe official. Nafsi ndio ambayo ilikuwa ina utayari wa kuresist, kukataa. Nafsi ndio ilifanya maamuzi ya kusema, mfalme, sitoi ili shamba la mizabibu. Sasa hii nafsi ya Naboth pamoja ilikuwa ina ujasiri wa kukataa, lakini nafsi ya Naboth ilikuwa imeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Naboth anakataa kutoa shamba la mizabibu. Pamoja anakataa kutoa shamba la mizabibu. Nafsi, tunaposema Naboth ni nafsi. Tunaposema Naboth ni nafsi. Nitafutie ile andiko Mungu alipuliza pumzi, nitafutie. Tutasomea baadaye. Naboth ana resist, anakataa kabisa.
Anasema ili shamba la mizabibu sitoi, ni nafsi. Lakini hii nafsi inayokataa kutoa shamba la mizabibu ni nafsi ambayo katika asili ya kurithi kwao vitu vyenye thamani, nafsi zao zilikuwa zimeuzwa utumwani. Unaweza nafsi yako ikiwa imeuzwa, unaweza kusema ya kwamba mimi ni tajiri. Nafsi inasema mimi ni tajiri, lakini hii nafsi imeuzwa utumwani, hii nafsi ni maskini. Nafsi inapokuwa iko utumwani, imeuzwa, haina uhuru. Na siku zote mwalimu wangu wa historia akati ananifundisha slave trade, biashara ya watumwa, nakumbuka maneno yake, alisema it was a sin to sell a person who is weak. Ilikuwa ni dhambi kuuza mtu aliye dhaifu katika biashara ya utumwa. Kwa nini ilikuwa ni dhambi kuuza mtu aliye dhaifu? Kwa sababu mtu aliye dhaifu anaweza akafa njiani. Angalia watu wote walioingia diaspora, black people, most of them kwenye East walienda as slave. Ndio maana utakuta ni magiant, ni magiant. Kwa hiyo hauwezi, it was a sin, ilikuwa ni dhambi aliye dhaifu kamuuza. Lakini mtumwa aliyekuwa anauzwa ni mtumwa ambaye alikuwa ana nguvu sana katika mwili. Kwa hiyo mtumwa mwenye nguvu alafu akiwa ni zero kichwani, bei yake ilikuwa ni tofauti kwenye market, kwenye soko. Na mtumwa mwenye akili na ana nguvu, bei yake ilikuwa pia ni tofauti. Siku zote nafsi ikiuzwa utumwani inauzwa kwa sababu ya thamani iliyoko katika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanibishia, nenda Muhimbili, eh? Nenda Muhimbili alafu tunaletea research, kaifanye research hii. Kachukua watoto walio kwenye wodi ya shida ya akili. Sawa? Alafu wapige kwa jina la Yesu wafunguke akili zao. Alafu kawa interview. Utagundua how bright they are. Wana akili kwa kiwango gani. Nenda kakae na watu walioathirika na madawa ya kulevya. Kaangalie how strong they are, how smart they are kwenye brain. Nenda kaangalie watu wengi wanaofanya vituko. Kaangalie how smart they are. Huyu mtu nafsi yake Mungu alivyoitengeneza ilikuwa ni very smart. Ndani imewekewa thamani ya mzabibu. Lakini sasa hii nafsi ilikuwa tayari imekwisha uzwa utumwani. Kwa hiyo kama imeuzwa utumwani, maana yake hii nafsi inakosa nguvu ya kusimamia na kuwa na nguvu ya kile kinachotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikiuzwa utumwani itaenda kwenye interview pamoja ina thamani kila okay. Na mtu mmoja nilimlinki mahali akafanya interview. Kwa hiyo ametoka kwenye interview jioni, ikabidi nimtafute mkurugenzi wa mwajiri. Nikamwambia niambie, naomba umsaidie. Akaniambia the problem ya mtu ulimleta kwetu, ana akili zimezidi. Yaani kwenye interview anaulizwa A, Mpaka anaanza kutuelimisha paka na sisi. Yaani anaanza kutuelimisha paka na sisi. Kwa hiyo akasema kwenye interview ya kwanza alipita kwa sababu waliokuwa wanamuoji walimuadmire uwezo aliokuwa nao. Interview ya pili akapita, ila ya tatu board of chair, mwenyekiti, kwa sababu huyo ni mtu ambaye mwenyekiti amekuwa akipigia kelele muda mrefu, na mimi mkurugenzi mwajiri na sio tulikuwepo. Akanambia na mwenyekiti wangu mimi ni Muhaya, akasoma Oxford is Oxford, ni mtu mzima. Akasema no, huyu atatusumbua sana hapa. Akili anayo lakini hatatusumbua sana. He's going to bring a trouble here. Kwa hiyo huyu nafsi yake, sawa, nafsi yake pamoja yeye anajiona he's 100% perfect na amedeliver, na alivyodeliver kwenye kila method aliyokuwa anaielezea alikuwa anatoa na solution kwamba kwa jinsi nilivyoisoma organization yenu mimi nita apply solution hii. Kwa hiyo kwa kuwa nafsi yake imeuzwa utumwani, haina uhuru, kitu hiko hiko angezungumza mtu mwingine, the whole organization wangesema tumepata a problem solver. Nafsi ikiuzwa utumwani katika eneo lolote lile, utaenda kama mtatuzi, lakini kwa kuwa nafsi yako imeuzwa utumwani, haina uhuru, kuna kitu ambacho kinasimamia nafsi yako. Kile kinachosimamia nafsi yako, kinachofanya ni kubadilisha kile ulichokizungumza. Siku zote nafsi ambayo inapelekwa chini ya utumwa fulani ni nafsi ambayo ni very strong indeed. Biblia inasema huyu Naboth ana shamba la mizabibu. Nimekwambia ndio ilikuwa ni utambulisho wao, shamba la mizabibu. Pamoja wana shamba la mizabibu, lakini nafsi zao katika eneo la kumiliki shamba zilikuwa ziko utumwani. Nafsi ikiwekwa utumwani inaweza ikawa ina hekima sana na akili sana, lakini misingi ya nchi ikakataa. Naposema misingi, ni maandiko yanasema ya kwamba akili imebeba lango la misingi ya nchi. Maana yake akili imebeba asili katika ardhi. Ndio maana mtu yeyote mwenye akili anaposimama kwenye eneo lolote anaweza akafikiria vitu vikafanyika na kuleta matokeo. Kwa hiyo ardhi inahitaji sana watu wenye akili. Kwa hiyo huyu Naboth akili alikuwa nayo, lakini alikuwa nafsi zao kwao ziko utumwani. Wao kwao wakina Naboth, nafsi zao kuwa utumwani hazikuzuia wao kuwa na shamba la mizabibu. Nafsi kuwa utumwani haikuzuii wewe kuajiliwa. Nafsi kuwa utumwani haikuzuii wewe kuanza biashara. Lakini vurugu iliyoko hapa, tayari kuna ukomo fulani ambao nafsi za wahusika zinakuwa wamewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliposoma nikasema kuna wakati natafakari neno hili nikasema kama kuna ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ukomo, Mungu nisaidie niuondoe. Lakini Mungu nisaidie huu ukomo usiokaishia kwa watoto wangu. Kwa sababu ukomo huu una time framework. Kitu ambacho ulimwengu wa roho unafanya, ukikomo wowote ukiwepo, waga una majira yake.
Na majira yake ni katika mzunguko. Ndio maana utaona kuna watu nafsi zimeuzwa katika umiliki wa fedha. Kuna kipindi fedha nyingi sana zinapita kwao na wanakuwa na uwezo hata wa kumiliki vitu, lakini ghafla kila kitu kinaharibika. Biblia inasema akopae anakuwa ni mtumwa wa akopeshaye. Sawa. Utakuta nafsi nyingi ambazo zimeuzwa utumwani. Utakuta nafsi nyingi zinazouzwa utumwani. Ni lazima utakuta kuna eneo fulani wanajiweka rehani. Yaani nafsi inakuwa imewekwa rehani. Sasa hauwezi kwenda kuweka rehani kitu kinyonge. Umeenda kukopa milioni 10. Hauwezi kwenda kuweka rehani pea moja yako ya viatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana benki wana kitu wanachokifanya kinaitwa valuation, si ndio? Na katika ulimwengu wa roho kuna hizi roho, nafsi kabla hazijauzwa. Kumbuka kuna kwenda utumwani kwa haki na kuna kwenda utumwani kwa kununuliwa hizi nafsi, na kuna kwenda utumwani kwa sababu ya mfumo ulioko. Hawa nafsi za kina Naboth ziko utumwani. Utayari alionao Naboth ni kulinda shamba la mizabibu. Maamuzi aliyofanya ni kutetea shamba la mizabibu. Lakini huyu mfalme anaondoka. Mfalme anapoondoka ametoka kubishana nafsi ambayo kwa jicho la nje nafsi inamiliki. Yaani kwa jicho la nje nafsi inamiliki. Kwa jicho la kiroho nafsi haimiliki shamba la mizabibu. Hem, jadili mwenzako kidogo hapo. Jadili. Okay, ndio swali. Ishe kutokea mahali umesahau simu yako, alafu unapoenda unaambiwa simu ni hii. Kitu cha kwanza ambacho waga wanakuuliza ni nini? Password. Password. Wanakuuliza nini? Wanakuuliza nini? Kwa sababu password ndiyo ambayo itaonesha una umiliki halali. Na mimi nakuuliza leo kwa sauti ya upole, una password? Nakuuliza kwa sauti ya upole, una password na uchumi wako? Una password na ndoa yako? Una password na afya yako? Una password na kumiliki? Una password? Wewe unafikiri Naboth alikuwa na password? Naboth alikuwa na password? Naboth amegoma. Na wakati nasoma nikafurahia Naboth alivyogoma. Nikasema bora Naboth hajakubali kuuza utu. Na siku zote tunaposema utu tunalenga nafsi. Hajakubali kuiuza nafsi. Naboth ni bora tu angekubali kuondoa lile shamba. Kwa sababu wao katika ulimwengu wa kiroho nafsi zao zilikuwa zimeuzwa, hawaruhusiwi kumiliki. Maandiko yanasema huyu mfalme akaenda kwa mume wake, kwa mke wake. Ukiangalia kauli aliyokuwa anazungumza mfalme ni kauli iliyotoka kwenye nafsi ya Naboth. Mke wake akamwambia, wewe si mfalme? Kwa hiyo kama wewe ni mfalme, kwa nini mtu mmoja anaitwa Naboth akusumbue? Hata wewe kwenye maisha yako shost fanya ananisumbua mimi, anakuambia potelea mbali. Yaani mtu mmoja akunyima usingizi. Sasa kwa kuwa nafsi yako imeuzwa, haina uhuru binafsi, utalala. Ukiamka asubuhi bado kinakuwa kinakuuma. Kwa nini bado kinakuwa kinakuuma? Nafsi haina password.
Nafsi haina password. Nafsi haina password. Naboth, mfalme anarudi nyumbani, anawaza Naboth. Anafungua mlango wa nyumba, Naboth. Anaenda chumbani, Naboth. Anaambiwa nenda kale mme wangu mfalme, Naboth. Yezebeli anatengeneza jambo. Katika jambo ambalo Yezebeli analitengeneza, Yezebeli anatengeneza figisu, anatengeneza mkakati wa nguvu ya kwamba anajua katika barua zikiandikwa kila mahali zikaenda, watu wakishasikia Naboth amemtukana Mungu na ametukana mamlaka ya kifalme, wakisikia tu makosa ya Naboth, kwa sheria ya nchi Naboth ni lazima auawe. Angalia, Yezebeli anamwambia mume wake, niache mimi nitalishughulikia hili. Sitaki kuingia kwa Yezebeli sana, sababu Yezebeli nitakuja siku kumzungumzia, iwe ni mwakani au mwaka gani au wakati huu, kwa habari ya vita ya mahali pa juu, kiti, vita ya kiti cha mahali pa juu. Hiyo ni ajenda nyingine. Kwa hapa leo nitamlashia tu Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe unavyoondoka hapo usiende kumwataki kwanza Yezebeli. Yezebeli ana password zake jamani. Maana kuna ndugu yangu mmoja alisoma Yezebeli, nikamkuta kwenye maombi imani anasema, wewe Yezebeli, mwanamke uliye mrembo, mwenye kope za kugeuka huku, mwenye wanja uliyepaka, nakufyeka nakufyeka nakufyeka. Baada ya muda mbavu zikambana. Mambo ya kiroho, usiingie kwenye vita ambayo huna maarifa, usisubutu. Narudia, usithubutu. Mimi hata tukiwa kwenye maombi ya makundi, prayer point ikisemwa naitafakari kwanza kwamba hii iko kwenye kiwango changu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mimi na askofu tumeenda mahali. Kwanza advertisement yake, tumefika kwenye hiyo ibada, notes alizoandika zote zimefutika kwenye simu. Alikuwa ana note 3 something. Tumeanza maombezi, kila tukikemea mbavu, kila tukikemea. Hamna ibada iliyokuwa ngumu kama ile. Lakini kwa kawaida na kikanuni, kwenye ule ukumbi, kwenye lile eneo, hakunaga manifestation yoyote ambayo waga inatokeaga. Lakini tulipambana, mbavu zikaachia na watu wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye ule ukumbi alikuwepo strong man. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wala niambia Yezebeli ndio alikuwa nani? Strong man. Yezebeli hakuwa strong man. Yezebeli hakuwa mtu mwenye nguvu kwenye maisha ya Naboth. Maandiko yanasema Yezebeli aliandika waraka na watu waliokaa nao akawaelekeza. Zile nyaraka zilisambaa nchi nzima. Zile nyaraka zilienda nchi nzima. Na zile nyaraka zilipokuja, ufumbuzi wake ulikuwa ni upi? Naboth achukuliwe auawe kwa mawe mpaka afe. Sasa kama maandiko yanasema Naboth alipopigwa na mawe akafa, Yezebeli akaenda kumwambia mume wake, nyanyuka nenda kamiliki. Maana yake anamwambia Ahabu, nenda kachukue shamba la thamani lije kwako. Mtu mwenye nguvu pale kwenye maisha Naboth ilikuwa ni roho ya mauti inaozuia kumiliki. Sasa nipige makofi, nimekufundisha. Kilichokuwa na nguvu kwa Naboth ilikuwa ni roho ya mauti Na hii roho ya mauti ilikuwa imejificha ya kwamba asimiliki. Kwa hiyo hilo iliwaacha nyumba nzima. Kuna watu walikaa wakawa na shamba la mizabibu, wakafa, wakamwachia Nabothi. Ilipofika kipindi cha Nabothi, ni kipindi ambacho roho hii ilikuwa tayari imekuwa, imefika mahali ambako inahitaji wapoteze ule umiliki. Ndio maana hata kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, hata kwenye ofisi zilizofilisika, waanzishaji wanaweza walianzisha wakaacha, lakini huyu alianzisha mwanzoni. Kama nafsi yake ilikuwa imeuzwa utumwani, hairuhusiwi kumiliki. Yeye anaweza paka akafa, akaacha kila kitu kipo, urithi upo, ila hii roho haitawaacha watakaokuja kukaa hapo. Kwa sababu kwa nini baada ya Nabothi kufa, Yezebeli aende amwambie mume wake Ahabu, nenda kamiliki shamba? Kwa hiyo vita ilikuwa ni katika umiliki. Kwa hiyo huyu strongman, huyu mtu mwenye nguvu hakuwa kwa Yezebeli, bali huyu mtu mwenye nguvu alikuwa yuko katika nafsi ya Nabothi. Na huyu mtu mwenye nguvu katika nafsi ya Nabothi alijificha kupitia kitu kinachoitwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeajiliwa mahali na kuna roho ya mauti inakutesa kabisa, na ghafla ukasimamia maslahi vizuri. Hujawahi kuiba. Wanaoiba wana survive. Wanakuja tu siku moja kusimamia sheria, kusimamia haki. Alafu kuna Yezebeli. Anajua ukisimamia haki kuna vitu havitaenda. Lakini katika ulimwengu wa roho, nafsi zenu zimeuzwa utumwani kwa kifungo cha mauti. Kwa hiyo mnazuiwa msimiliki. Kwa hiyo mauti itakachofanikisha ni kuhakikisha ya kwamba unaondoka. Haijalishi watu watakulilia ya kwamba vizuri havidumu, lakini umeondoka. Haijalishi ya kwamba ibada yako itachukua muda mrefu, salami za lambilambi ni wengi, lakini umeondoka. Haijalishi tutakupamba, tuonane milele, tuonane bandalini kule. Haijalishi tutaimba kwa simanzi na tutavaa nguo nyeusi, lakini haitaondoa uhalisia ya kwamba nafsi imeuzwa. Ona watu wengi wenye thamani wanavyokufa mapema. Wasipokupa physical death, wanaanza kuporomoka kidogo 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 kidogo. Angalia baada ya Naboth kufa, nabii anakuja. Pamoja nabii anakuja kutoa adhabu kwa familia ya Ahabu, lakini Naboth hayupo. Mimi nakuhakikishia Naboth alikuwa ni mcha Mungu. Kwa sababu kama Naboth asingekuwa mcha Mungu, nabii alitokea wapi? Maandiko yanasema nabii alikuja akaenda kumwambia Ahabu ya kwamba wewe utakufa na familia yako, na mahali mtakapozika mbwa watawalamba, na public toilet itajengwa. Pamoja nabii ametoa adhabu. Pamoja nabii ametoa adhabu. Pamoja nabii ametoa adhabu. Lakini mtu mwenye nguvu tayari ameshailaza nafsi ya Naboth mauti. Ni hatari sana ukapambana na Yezebel, ukamwacha mtu mwenye nguvu aliyejificha katika mwamvuli unaoitwa mauti. Ndio maana nilikwambia Naboth mgomvi wake hakuwa Yezebeli. Mtesi wa Naboth ni kule nafsi ilipouzwa utumwani. Na kwa kisha Naboth alikuwa ni mcha Mungu kabisa. Ndio maana Naboth, unaona nabii aliinuka baada ya kufa. Jiulize, kwa nini nabii hakutokea kabla hajafa? Akamwambia kimbia, kuna mashtaka yanakuja.
Kimbia, kuna mashtaka yanakuja. Yaani utashangaa siku ambayo mwenye nguvu amekushika, ndio unapiga simu za vikundi vyako vyote vya maombi, hawapokei. Unampigia mpaka mchungaji wako naye hapokei. It is very important ukajua mtu wako mwenye nguvu waga anajificha wapi. Nimekupa mfano wa mauti, na katika somo hili nitakuonyesha vipengele muhimu sana ambapo mtu mwenye nguvu waga anajificha kwenye maisha ya watu. Vichache tu nitakuelezesha. Leo nimeanza na mauti iliyofichwa katika kifungo cha nafsi iliyouzwa utumwani. Na kuhakikishia Naboth mbinguni alienda kabisa. Ndio maana hata Mungu alimtuma nani? Nabii, ila kafa kabla ya wakati. Ni vitu vyako vingapi vinakwachuka, vinameguka kabla ya wakati? Naonesha kusema tu namwachia Mungu, na mimi nakuuliza yupi? Yupi? Nakaribisha maswali. Leo na maswali matano tu. Sasa usiniulize kalikwenda kalirudi, go straight. Jamani, yani lecture imeisha. Lecture inasema mwenye nguvu hakuwa Yezebeli. Mwenye nguvu alikuwa ni nani? Yaani uzuri kwenye vitu vya kurithi vyenye nguvu, kila mtu ana shida yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka niulize kwa kama hivyo nafsi imeuzwa utumwani, unaingiaje kwenye maombi ujue, yani hiyo clarification hapo.
Ndio. Tutaenda, usijali. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyaje? Usijali. Anayevumilia mpaka mwisho ndio ambaye anafanyaje? Usijali. Ndo kazi yangu, ndo ajira yangu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mimi nisimamie ajira yangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni vizuri kufungua ufahamu wako uone tatizo linatoka wapi. Yamkini kuna mtu ambaye hapa na struggle. Kwenye kila interview unaenda, lakini unachinjiwa mwishoni pale, shwa shwa. Au wengine ni mwanzoni kabisa pale, shwa shwa. Kumbe ni nafsi. Na leo nimekuonyesha tu kifungo cha nafsi imeuzwa utumwani. Kwa hiyo sija trace back the history kwamba kwa nini paka nafsi iliuzwa utumwani, si ndio? Si ndio? Ni sawa rahisi ukasema tu kando kando ya mito Babeli ndipo walipoketi, wakakumbuka nyumbani kwao Yerusalemu, wakasema tutaimbaje nyimbo ya sifa tukiwa wapi? Lakini wale walikuwa wameuzwa utumwani, they deserve to sing. Yani walikuwa wanastahili kuimba nyimbo za sifa wakiwa wapi? Tutafika kote huko. Hili somo lina raha yake. Kwa anayependa kuomba litamvusha sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anayependa shortcut, tutakuwekea mikono na kukutamkia usipende shortcut. Unajua mnaopenda shortcut mnajichosha sana. Mnaopenda shortcut kwenye vitu mnajichosha. Kwenye ufalme wa Mungu hauhitaji shortcut, ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Kaini, saitaka shortcut. Akaishia kupigwa alama tu ya kuwa mtu asiyekuwa na makazi duniani. Anayependa shortcut leo anaomba kwa habari ya jambo fulani, anaona hakuna majibu, anahama. Unakuta mtu ishi hapo hapo. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba unisaidie mtumishi. Umejuaje kama nafsi ya Nabothi ilikuwa imeuzwa utumwani?
Nimejuaje?
Ukiangalia hapa kwenye hii passage unaona kabisa ndio kulikuwa kuna tatizo. Lakini nataka unisaidie hilo jicho lako na roho yako ilipoona kwamba huyu jamaa nafsi yake iko utumwani.
Wakati nakuelezea mtu ambaye yuko utumwani ulikuwa unanielewa? Na nimekupa mfano wa nilichosoma form 1 juu ya biashara ya slave trade. Sawa? Okay. Unaona hiyo simu yako hiyo? Hiyo simu ikifika mahali inapasuka kioo, Unapeleka kwa fundi. Inapasuka. Wewe maana yake katika kumiliki uko wapi? Hauna uhuru na kile ambacho unacho. Once in your life hauna uhuru na kile ambacho unacho, ni ishara moja wapo. Naboth hakuwa na uhuru na shamba la mizabibu, kwa sababu ukiangalia huyu mfalme sio kwamba hakuwa na shamba lingine la mizabibu. Maandiko yanasema alikuwa anataka wabadilishane, lakini kwa sababu ya utumwa wa Naboth. Unafikiri Naboth alikuwa anasimamia haki ya kwamba sitoi hiki kitu, lakini hakuwa na uhuru nacho. Ndio maana pamoja alikataa, lakini bado roho ya mauti ndio strong man alipokaa kwenye mauti ilimaliza nani? Ilimaliza nani? Ndugu yangu, umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Umeelewa? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kabisa. Swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu ni kwamba kama la brother lilivyotoka hapo,
Leo tofauti sasa.
Naboth tunaona kwamba alikuwa utumwani na tukaona kwamba strong man mmojawapo amejificha kwenye roho ya mauti. Lakini at the same time ukiangalia kuwa utumwani kwa upande mwingine naiona pia kama ni strong man mwingine. So nilikuwa nauliza, is it possible kwamba kukaa na strong man wawili kwenye wakati mmoja na wote wakawa wana operate alternatively at the same time?
Exactly. Yaani umeongea kwa lugha ya kwetu. Exactly. Hakika na kweli. Ndio maana kuna mtu anaweza strongman akakaa kwenye character. Sema nipeleka kwingine. Akakaa kwenye character ya kuzila. Lakini the same strongman akakaa katika character, akakaa katika eneo la huyu kukosa fursa. Kwa hiyo fursa zinapokuja, yeye anakutwa yuko kwenye mudi ya kuzila. Umeelewa mpaka hapo? Sawa? Kuna fursa. Strongman hataki fursa zifanyaje? Kwa kinachofanyika, strongman anaenda kushika nafsi yake katika eneo linaloitwa kuzila. Anapokuwa kwenye mudi ya kuzila, ndipo fursa zinatokea. Strongman anaweza akakutengenezea uhusiano na mtu kwenye biashara, alafu kwako mfanyabiashara strongman akajificha kwenye karakta ya hasira, alafu kwa uliyemuuzia usaurifu na kususa. Kwa hiyo wewe unamgombeza, hey! Yeye kumbe amesahau, anasema potelea mbali, kwa ndeni linamfunga mtu amekususia. Nani mwenye hasara hapo? Nilikwambia nimekuanzia tu na gia kubwa ya mauti, lakini strongman anapenda kujificha kwenye vitu vidogo vidogo. Anaweza kukaa kwenye vitu vidogo vidogo, lakini ndio hapo hapo anaharibu. Strongman anaweza kukuacha siku zote una bima kwenye gari, haupati shida. Siku ambayo bima imeisha, anakusaulisha, alafu anatengeneza mtu ambaye na yeye kuna maroho ya uharibifu. Ghafla amefuatana, anakuja traffic, anasema wewe, kwa sheria za nchi hii anayemgonga mwenzake nyuma ndio mwenye kosa. Kwa hiyo bima sina, bima hauna, ni kosa moja wapo, faini. Lakini huyu mtengenezee. Ngoja niwape mfano. Siku moja tunatoka hapa tuna Dodoma, ndio kwenye Alfat, tunafika Ubungo. Sasa nikamwambia leo tunaondoka saa 8 hapa, tukachelewa.
Saa 10 tuko Ubungo. Kuna mtu mmoja kumbe ndio mara yake ya kwanza kuachiwa pikipiki. Akajipitisha kwenye zebra. Joshua akaruka naye. Matengenezo ya ile gari ilikuwa si 900,000, ilikuwa shilingi ngapi? Bampa anakumbuka 300,000. Huyo mwenyewe anafanya daiwaka. Vijana wakamshika akamwambia hatukuachi. Ilibidi si dada yake ndo atume shilingi ngapi? Strongman siku ndo ambayo hauna hela. Unampa mtu mzee anioshe gari. Kumbe hana uzoefu naye anaweka tu pale, anajua ni push to start. Tutamweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine la tatu, bado mawili.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nilete hili somo kwenye hali ya uhalisia kidogo katika maisha tunaishi ya kawaida. Kama una kampuni au taasisi alafu mko partnership watu watatu, alafu hiyo roho ya mauti ikawa imejificha kwa mmoja wapo, ikaleta matatizo kwenye kampuni, hawa wawili watafanyaje ili hiyo kampuni iende?
Watatu
Maana unakuta inamshambulia huyu mmoja alafu hao wawili wana stuck.
Ngoja niulize swali. Alienda yule nani anaitwa Mfalme Ahabu, sio? Alienda kwa mke wake anaitwa nani? Yezebel. Paka Ahabu anamwambia Yezebel. Yezebeli anaandika, anatengeneza hiyo ramani. Unafikiri hapakuwa na connection kati ya roho ya Ahabu na Yezebel juu ya kumtandika Naboth? Siku zote watu watatu, maandiko anasema wawili hawawezi kwenda pasipo kufanyaje? Yaani waga kuna spiritual attachment katika nafsi za hao wahusika. Kwa hiyo hawa wote utakuta mauti wanayo. Karibu. Mmelipenda somo eh? Wiki ijayo tutafanya shughuli ya maombezi. Tufanye wiki ijayo, si ndio eh?
Shalom.
Shalom.
Swali langu la kwanza nilikuwa nauliza huyo mwenye nguvu
Unajua ukimsema strong man ndo ananoga eh?
anaweza akazuia baraka ambazo Mungu ameziweka. Yaani Mungu anakuambia nitolee kitu fulani na unatoa hicho kitu ukitegemea kwamba utapata baraka, lakini kwenye matokeo hauoni chochote.
We don't give ili tupate. We give kwa kupenda, kwa ajili ya kuinulia Mungu ibada, ya kuboresha uhusiano. You have to know that. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shida ya watu wengi during the hard time they are giving. Mambo ya kinyoka they don't. Wewe kamwahidi mtumishi nakununulia suti mwaka mzima. Siku vikinyoka haufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukatuahidi hapa unatuwekea AC kanisa zima. Kwa sababu uko at the point of need. Uko kwenye sehemu ya nini? Ya uhitaji. Ila vitu vikifanyika you cannot. Sasa ni hivi. Keti. Maliza. Kosa lako na sehemu zaidi ya moja, si ndio? Nilikuwa nataka mcapture hiyo. We don't give kwa sababu tupate. We give kwa sababu we love God. Tunatoa kwa sababu tunafanyaje? Sasa lakini anasema unaweza ukatoa. Sasa tuchukulie unatoa sadaka. Si ndio? Alafu ahadi za Mungu kwenye maisha yako hazitimii. Ndio swali lake, si ndio? Haya, swali la pili.
Swali la pili nilikuwa na ombi na swali. Umetufundisha tunapata ufahamu na ni vitu ambavyo tunavipitia. Mimi mwenyewe nimeona na hiyo changamoto. Kwa sababu hapa nilipo nyumba ya kwanza nimeshahama, nimeacha kodi. Na hii nyingine nilokuwepo sasa hivi hapa na mkakati tena natafuta nyumba nyingine. Lakini nimejua kwamba tatizo ni mimi. Sasa nitolee tu katika kuna somo ulikuwa unafundisha namna ya kuzuia kumiliki vitu. Nikalifanyia kazi lile somo, nilikuwa na friji ambayo miaka 5 halijafanya kazi.
Friji.
Ndio.
Limeharibika au?
Liliharibika. Na nilikuwa nikileta fundi ananiambia tatizo hili linatengenezeka, baada ya masaa linaharibika.
Liliharibika.
Kwa hiyo baada ya hayo maombi hilo friji limetengenezeka na linafanya kazi.
Hebu ongea kwa sauti utakuelewa.
Lakini
Sasa umeona jinsi strong man anafanya kazi? Mpaka kwenye nini? Kwa hiyo hata fundi anayekuja, ndio maana unaweza ukaambiwa fundi fulani is the best. Si ndio? Is the? Lakini kumbe akija kwako kwa sababu ya yule strong man, unakuta na yeye anaye wa kwake. Wana fix spare hapo. Spare si. Lakini baada ya maombi. Jamani, tunaishi duniani humu. Endelea mwanangu,
Kwa hiyo baada ya maombi lile friji limepona. Changamoto sasa kwenye hii nyumba nayokaa, wote wameinuka wamesema sisi hatutumiagi mafriji humu ndani. Wewe ndo una friji peke yako.
Bili ya umeme.
Bili ya umeme ulipe mara mbili au uite fundi ya kuunganishia umeme wako au ulizime.
Sasa unaweza ukaona hata aina ya wapangaji wenzake ambao wanafanyaje? Kwa yeye endelea.
Kwa hiyo sasa mwenye nyumba wakati ananiambia hivyo,
Ndio maswali waga napenda sababu yanatupa uwali. Maana wengine mnavunga vunga hapa lakini vurugu mlizonazo ni nyingi.
wakati mwenye nyumba ananiambia kwamba nichague hivyo vitu vitatu, nikamwambia uone kama unanionea kwa sababu mimi friji ndo inaonekana. Ila kuna wengine wanatumia vitu ambavyo vinakula umeme kuliko mimi, kwa nini nilipe? Asubuhi yake nyumba nzima wameninunia, wamekasirika. Kwa hiyo hapa nimekuja kanisani, hamna anayenisalimia, hamna anayeniongelesha, kila ukipita wamekasirika. Jana nimekaa niko ndani kwangu, wamekaa kikao wananiongelea kwamba anasema sisi tunatumia vitu vya umeme, sisi tunatumia rice cooker, sijui nini. Yaani imekuwa ni vita. Unamsalimia mtu haitiki. Kwa hiyo nimejikuta nimekosa amani. Hapa nilikuwa naenda kutafuta nyumba nyingine.
Sasa hiyo kuondoka kuacha kodi yako nayo ni nini? Hasira. Kwa strongman kamekaa kwenye hizi vurugu ni nyingi. Umemaliza?
Kwa hiyo sasa kusubiria mpaka maombi huku wengine vitu vinaharibika, utusaidie tunafanya.
Wiki ijayo mbali? Mtatoa saa 3 hapa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Having God promise, kuwa na ahadi ya Mungu is not an assurance. Sawa eh? Kitakachotoa uhakika wa ahadi za Mungu kuwa halisi kwako ni kufuata kanuni za mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi si mtumishi. Unafikiri nilale Jumatatu mpaka Jumatatu? Alafu niseme si mtumishi tu. Nitaenda pale nitafungua Mathayo vitafuro. Nikisimama kuhubiri nitabaki na viti na wazee wa kanisa kwa sababu watanionea aibu mchungaji. You have to fight. Bwana Yesu asifiwe. Una capture ufunuo, ingia nao vitani. Una capture ufunuo, unaingia nao vitani. Kwa sababu fikiria, ana friji. Maana yake la ya friji, ukitaka kula kuku hapo, samaki unatoa kwenye freezer, maharage unagandisha. Wageni tukija juice tunapata ya baridi. Sio paka uende Mangi niletee chupa moja ya juice. Lakini strongman amemtengenezea paka location. Angalia, anapoacha kodi yake, maana yake hawezi kurudishiwa. Ndio maana nilikwambia anaweza akaoperate kwenye character. Tayari hapo yeye ana hasira kwamba kwa nini wenzangu wanikalie vikao. Nabosi kikao kilikaliwa.
Na maamuzi yakafanyika ya kwamba kwa mawe auawe, akauawa. Ushaona kama mtu ana hasira, anachukua simu anarusha. Unajua kuna wengine hapa mmezeeka kwa sababu ya makunyanzi ya uso. Sio mwana kila saa umenuna tu. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine, tumshukuru Mungu.
Nilikuwa na swali, lakini sio swali pase, ni kitu ambacho kimetokea baada ya hili somo kwanza Jumatano iliyopita. Baada ya kujifunza hapa kuhusu huyo mtu mwenye nguvu, nilivyorudi nyumbani nikajaribu kushare na mume wangu, kumwambia kile ambacho nimejifunza. Akana nisikiza, lakini alikuwa yuko serious serious sana, kwa nikaa namgusia gusia juu kwa juu. Ilikuwa ni Jumatano. Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa, mume wangu akaota ndoto mimi ninadai divorce na kwamba nakuja kuishi na mtu mwenye nguvu. Akawa anajaribu kuniplease kwamba according to ndoto yake sasa. Akawa anajaribu kunibembeleza kwamba kwani kuna shida gani? Naambia kuna mtu mwenye nguvu ndo nataka kuja kukaa naye hapa. Kwa hiyo ondoka uniachie hapa watoto. Sasa nikaingia na uofu kidogo, nikasema kwa nini ameota hivyo, sikuelewa sana. Au nikasema sasa ndio hizo strong man zimeanza kujireveal. I don't know, sijui.
Okay, kwa akaota yeye mtu mwenye nguvu, you demand for divorce. Siku zote kaa na watu waliofanya maamuzi yaliyowaumiza kwenye maisha, hata hawajapigwa matukio makubwa. Wanaopigwaga matukio makubwa hata wafanyagi maamuzi ya kukwiti. Wewe angalia hata mkigombana na mtu, mimi naondoka, mimi naacha. Mimi naajili kwenye mambo mengine. Kuna siku tulikuwa tuna kesi. Yaani hii jamaa alikuwa na strong man. Kwa sababu maelezo ya kwanza ambako nilimbana alikubali kila kitu. Ya pili tumekaa kwenye disciplinary hearing akakataa. Wakati kuna maelezo ameshafanyaje? Alafu akaomba samahani huku anakiri kosa. Baada ya muda akasema mimi naomba mkurugenzi na HR na wengine tulikuwepo, naomba niache kazi. Tukamwambia kaandike barua. Kaenda kuandika barua kuacha kazi. Kakosea. Ya pili nikamwambia somo zake, toka naye kaandike vizuri. Tumeachana masaa mawili mengi. Message kama gazeti. Tayari kaandika barua kuacha kazi. Bosi, unajua mimi ni mwanadamu tu. Ninaomba nisamehewe nirudi nini? Huyu hana strong man huyu. Alafu siku zote we see him as innocent person. Yaani siku zote tunaona kama mtu bora na mwaminifu. Siku nimeenda kwenye eneo lao la kazi, akaanza kumsemea mwenzake. Alipomsemea mwenzake, sasa hapo anaanza kutoa siri za kuapproach case. Ukitaka kuapproach case, chonganisha ukiwa boss. Kwa hiyo mimi nikasema fulani achukuliwe hatua, simtaki. Fulani naye kaona kazi yangu iondoke. Akaelezea bosi, huyo anayekwambia huyo mambo yake ni 1, 2, 3. Huyu mwingine kesi yake ni makosa yake binafsi katika ethics za kazi. Huyu mwingine ameumiza kampuni ambaye tunamwona sote nini, lakini strong man kampiga kwenye udhaifu mmoja, hana kazi. Mwenelewa mpaka hapo? Mwenelewa mpaka hapo? Kwa hiyo inawezekana mume wako kaoneshwa kitu halisi kwamba kuna strong man anataka kuprotect. Ndio maana kuna watu wanaweza kulala kitandani, alafu kwa jumla kuna mwingine pia amelala pembeni hapo, Mwenye ufahamu na ameelewa. Alafu unashangaa kila ukijaribu kugeuka hivi anakuminya. Nilimwombea mtu ambaye strong man alikuwa anamlimisha kila siku. Kwa analala akawa anahakikisha analala mpaka anaweka air condition juu zaidi, lakini akiamka asubuhi ana jasho mwili mzima. Strong man anamlimisha mashamba. Kwa akienda kazini ni analala. Swali lingine hapo. Kwa tutashughulika na strong man wiki ijayo mama, sawa? Ndoa yako ikae salama.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza hii spirit ya strongman chimbuko lake, yani origin yake ni nini?
Source yake.
Source yake, au yani kwamba tunazaliwa nayo au inakuvamia au inakuwaje?
Jemeni, nimesema huyu Naboth shamba lilikuwa ni la urithi. Kwa hiyo kama ni la urithi, maana yake huyu strongman ni amekuwa anaishi katika DNA, katika damu za kwao. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza kukuta dada yetu pale mwenye friji kwamba kwao kwa desturi ni maji anakaa kwenye chungu. Kuwa na friji, we maisha yako ni ya hali ya na hauruhusiwi. Siku moja nilienda kwenye soko kubwa sana la magari duniani. Nilipofika akaniuliza, where are you coming from? Nikamwambia Tanzania. Akaniambia okay, wakanionyesha magari kupitia engine capacity. CC za nini? Paso start. Nikamwambia no, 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 no. Sitaki haya. Tuko pale pale wakaja wa Congo. Where are you from? Congo. Ah, Congo man, Congo man, Congo man. Can you see that Prado? Kwa sababu gani? Wao wanajua wa Congo wanapenda vitu vya hai. Sisi sasa unaenda showroom mara tatu tatu kukagua gari. Hii kitu ilinitesa kweli. Kwa nilikuwa naye ni Mganda, nikamwambia mbona huyu? Akaniambia ah, wanajuaga. Kwa hiyo hata magari ambayo nilikuwa naoneshwa hayavuki 2008. Ni kushuka tu chini. Nikamwambia ah, hapana hapana. I want the classic car. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta hapa kuna watu unaingia supermarket unakaa masaa matatu. Yaani kila unachokinunua unaangalia tag ya bei kwanza. Unajua unaweza kukaa na strongman ukajikuta fulani anauza pochi umekopa. Gauni umekopa. Alafu mwisho wa mwezi sasa. Jamani. Swali lingine jamani. Wiki ijayo ni tuna maombi. Sawa, nitaelezea kipengele hiki cha urithi alafu tutatoka nacho kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haraka, ni lazima ufahamu ufanyaje kwanza. Uweze kufanyaje? Kuelewa. Ili unajua jamani, haya maisha ukishamjua Yesu na ukawa na juhudi ya kupambana na hizi vurugu hizi, ni rahisi sana.
Shalom kanisa.
Shalom mama.
Kwa kweli nina furaha sana kwa sababu toka nimeingia katika kanisa hili ninajikuta napata vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui.
Mama, hivi wewe kipindi kile ile wavazi eh?
Hapana.
Nimekukumbuka. So wewe uliuliza swali la vazi.
Nilikuwepo kwenye kipindi cha mavazi.
Nimekukumbuka. Karibu mama.
Yaani kitu ambacho naona kinanichanganya kichwa changu, tulianza somo la mavazi, tulianza kwenye udongo, tukaja kwenye kiti, mavazi. Naona vitu hivi vinafanana. Sasa hivi tuko kwenye strong man. Sasa nashindwa kujitambua au kujielewa.
Uko wapi?
Niko wapi mimi? Hivi vitu vyote kila kinachokwenda kinanigusa tena kupitiliza. Sijui kwa wenzangu, lakini ninajikuta mimi nitaponea wapi au nitafikia wapi nione mimi tatizo langu la kumkimbilia Mungu na kufuata principles za kiumungu zinakwenda sawa. Asante kanisa.
Pigeni mama makofi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukiona man of God, mtumishi wa Mungu amesimama na kueleza kitu ambacho kinakuhusu, jua tayari you are free. Ndio maana Mungu ameliachilia hilo.
Hilo ukiangalia mama strongman hata uhusiano na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama ukiona hivi, jua vurugu zinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwanza hii inakufanya hata mama roho inakuwa inachangamka. Unafunga, unaomba, unafunga, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, chukua sadaka yako tumshukuru Bwana. Maombi wiki ijayo. Na mimi nakuombea ulinzi, hawatakufyatua wiki nzima. Wewe usijali. Nakuombea ulinzi, hawatakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Karabasha. Robo sandaya. Kandarabasha. Korabasha. Simama hapo ulipo, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Kuna saa Mungu anaweza akasema vitu na hata ukamuuliza kwa nini hukuniambia kipindi fulani. Lakini siku zote neno la Bwana huja kwa wakati. Weka mkono wako kwenye kifua hapo. Weka hapo palipo moyo wako. Funika macho yako. Funika tu macho yako. Weka tu hapo, funika macho yako. Tulia kimya mbele za Bwana. I feel something. I feel something. Weka tu hapo, tulia. Weka tu hapo, tulia. Mkono mmoja weka hapo. Weka sadaka yako kwenye mkono wa kulia, alafu weka hapo kwenye kifua chako. Ameniambia tu nikwambie weke mkono kwenye kifua. Kuna kitu kinafanyika kwenye mioyo ya watu. Kuna watu mnaishi, lakini kwenye darubini ya ulimwengu wa kiroho urithi wenu umeondolewa, mauti imewekwa. Urithi umeondolewa, mauti imewekwa. Weka tu mkono wako hapo. Kuna kitu Mungu anakifanya kwako. Kuna kesi nyingine za emergency za haraka haraka. Hakikisha umesimama, umeweka mkono wako kwenye kifua. Kuna kitu Mungu anakifanya kwako. Saidia huyu. Wengine mnasikia hali ya kutapika. Wakati nakwambia nitakuombea wiki ijayo, Mungu akaniambia wiki ijayo ni mwezi Juni. Na kuna vitu ambavyo vinatakiwa waingie navyo katika mapambazuko ya mwezi wa 6. Kwamba kuna vitu ambavyo Wanatakiwa waingie navyo kwenye mapambazuko ya mwezi wa 6. Vimebeba urithi wao. Vimebeba urithi wao. Vimebeba urithi wao. Vimebeba urithi wao. Weka tu mkono wako hapo, kuna kitu Mungu anakifanya. Vimebeba urithi, vimebeba urithi, vimebeba urithi. Kuna watu mwezi wa 6 kwao ni lazima tuutengeneze leo tarehe 25. Nitahesabu mpaka 3 mpaka 7. Na hao wahusika kwenye kila pigo la kuhesabu kwangu kuna kitu kitakuwa kinafanyika kwao. Umeanza kusikia hali ya kikohozi, hali ya kukohoa. Mwingine unasikia tumbo lako linavuruga sana. Tuwasaidie wanaotapika hao. Ninaona shimo. Ninaona shimo. Ninaona shimo. Alafu katika shimo ambalo naliona, ninaona kamba. Na katika hiyo kamba naona imefungwa kwa mafundo. Fundo alafu inaendelea. Fundo alafu inaendelea. Fundo alafu inaendelea. Fundo alafu inaendelea. Alafu Mungu ananiambia kuna mtu akili yake iko kwenye hilo shimo na thamani yake ipo kwenye akili. Akili iliyoko kwako ni kubwa sana. Akili, watu wengi wataanza kupiga vichwa wenyewe shida. Akili iliyoko kwako ni kubwa sana. Lakini uchawi, huyu strongman ametumia mlango wa mafundo wa akili. Kwa sababu nakuona ukiwa mdogo nywele zilinyolewa. Nywele zilinyolewa. Nywele zilinyolewa. Na nywele ziliponyolewa zilizikwa kwenye shimo. Nywele ziliponyolewa zilizikwa kwenye shimo. Zilizikwa kwenye shimo. Zilizikwa kwenye shimo. Karabasata. Karobosa. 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 Mwingine ni mtoto wako, akili zake zimevurugwa. Mwingine ni mtoto wako, akili zimevurugwa. Akili zake zimevurugwa. Akili zake zimevurugwa. Akili zake zimevurugwa. Ninaita hao wenye akili ambazo urithi wao umezuiliwa kwenye akili. Urithi wao umezuiliwa kwenye akili. Urithi umezuiliwa kwenye akili. Urithi umezuiliwa kwenye akili. Urithi umezuiliwa kwenye akili. Chukua mkono wako wa kushoto, weka kwenye kichwa chako. I release the power of God juu ya kichwa chako. I release the power of God juu ya kichwa chako. Ninaita akili zilizohamishwa. You strong man ambayo ulianza na akili kwanza.
Kuchukua thamani yao. Ulianza na akili kwanza, kuchukua thamani yao. Achia hizo akili, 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 achia hizo akili. Weka tu mkono wako juu ya kichwa. Mama, wanaachia watoto wako, wanaachia watoto wake, asidiwe mama, wanaachia watoto wako, wanaachia akili zao. Yes. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika, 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 waletwe. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. You strong man, you strong man. I start with you today. I start with you today. Where are you? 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 You strong man, you strong man. Achukuliwe, unaona anapiga kichwa yule. Nataka hizo akili zitoke kwenye mashimo. Akili, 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 akili. Wale wenye akili waliotumika kuwa madaraja ya kupandisha wengine, wale wenye akili wanaotumiwa na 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 wengine, wale wenye akili, wenye akili, wenye akili, wenye akili wanaotumiwa na wengine, wenye akili wanaotumiwa na wengine, wenye akili wanaotumiwa na wengine, wenye akili, wenye akili, wenye akili, wenye akili wanaotumiwa na wengine, wale wenye akili, wale wenye akili, wale wenye akili, wale wenye akili waliotumiwa kuwa mitaji kwa watu wengine, wale wenye akili kwenye any position uliokaa, kwenye nafasi yoyote uliokaa, wanatumia akili yako. Popote akili inapotumika, popote akili yako inapotumika, popote akili inapotumika, popote akili inapotumika, popote unaponitazama online, popote ulipo, wanatumia hiyo akili, wanaitumia hiyo akili, wanaitumia hiyo akili, wanaitumia hiyo akili, wana excel kwa sababu ya hiyo akili, lakini maisha yako ni dormant, maisha yako ni dormant, maisha yako hayapandi, maisha yako hayakui, maisha yako hayaongezeki. You strong man ulikaa kwenye akili. Where are you? Where are you? Where are you? Where? Where? You have to leave. You have to go. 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 Leave more. Leave my people. Leave my people. Leave the children of God. Leave the children of God. Kuna mtu wakati unasoma shule ya msingi, kuna strong man katika lile anga aliamua kuchukua akili yako. Shule ya msingi, wale ambao maisha yaliharibikia huko. Nini? Ulichukua akili zake?
Tuache, tulichukua kila kitu, nataka yote.
Akiwa wapi?
Darasa la kwanza.
Darasa la kwanza. Darasa la ngapi? Darasa la ngapi?
Darasa la kwanza.
Sasa huyu atumike kufungua kila akili iliyochukua darasa la kwanza. Waliochukuliwa akili primary school, shule za msingi, waliohamishiwa uweza wao. Yeah! Watoke, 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 watoke. Under the influence of my voice, under the influence of my voice, they have to go, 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 they Zimetumiwa. And they are empty. They are empty. They are empty. They have nothing to show. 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 Akili ziachiliwe. Uwezo wa kufikiri uachiliwe. Akili ziachiliwe. Akili ziachiliwe. Uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri uachiliwe. Wale ambao walipaswa kuwa matajiri, waliopaswa kuwa makimbilio ya wengi, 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 kuwa makimbilio ya wengi, lakini akili imechukuliwa, akili imebebwa, akili imebebwa, akili imebebwa, akili imebebwa, akili imebebwa, akili imebebwa, akili njoo, akili rudi, akili rudi mahali pake, akili rudi mahali pake, akili, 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 akili. Saidieni yule. Na dakika 5 nimalize hii shughuli. Mungu wangu. Kuna duara naiona kwenye kichwa cha mtu katikati. Kuna duara naiona kwenye kichwa cha mtu katikati. Kuna duara naiona kwenye kichwa cha mtu. Walichokifanya, hiyo duara haionekani, lakini katika ulimwengu wa kiroho inaonekana. Ni network ambayo kila mtu akikuahidi kitu, hiyo network inasoma, unasaulika. Wameflush your brain. Wameflush your brain. There are some people somewhere wanahitaji akili yako wavuke. Kuna watu mahali wanahitaji akili yako wavuke. Kuna watu mahali wanahitaji maarifa yako wavuke. Lakini strongman amekaa hapo. Amekaa hapo ili auwe. Amekaa hapo ili auwe. Amekaa hapo ili auwe. Amekaa hapo ili auwe. Go, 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 go. Wale ambao akili zao zilichukuliwa sekondari. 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 Wengine college. Wengine vyuo vikuu. Wengine kwenye maeneo yao ya kazi. Wengine kwenye maeneo yao ya kazi. Akili, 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 akili. Sema asante Yesu kwa salamu ulizonipa leo. Ninajiweka wakfu kwa ajili ya safari hii. Adui aliye mwovu asinitafutie namna ya kuzuia hii safari yangu, ya kuzuia hii safari yangu, ya kuzuia hii safari yangu. Ulinzi wa Bwana uwe na mimi, mkono wa Bwana uwe na mimi. Mkono wako kichwani nikubariki. Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi, yeye alitukusanya siku hii ya leo. Namba moja, ametukirimia sana. Namba mbili, wema wake haujapunguka juu yetu. Namba tatu, huruma yake tumeiona. Na mimi kwa mamlaka ya kichungaji natamka Bwana akubarikie na akulinde. Iki ulichokisikia na ukikipokea leo, asitokee mtesi akapanda magugu juu yake. Wakijaribu kutafuta namna ya kukuadhibu kwa moyo wako kupokea maarifa haya, wakutane na moto wa Bwana unakuzunguka. Moto wa Bwana ukuzunguke. Wema wa Bwana ukuzunguke.
Mungu Mwenyezi akulinde, alinde wiki yako yote hii. Hata nywele yako isidondoke kwenye mikono yao. Karabashinda rabozo kotaya mandara. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Mungu Mwenyezi akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Mungu Mwenyezi akuinulie uso wake na akupe amani. Nyosha mkono wako juu. Ninaikataa mauti katika mji wako. Nasikia nikatai mauti. Kuna mahali wanataka walete pigo. Kuna mtu, kuna mahali wanataka walete pigo. Na pigo hilo solution yake ni kuondoa. Ni kuondoa. Na utasema ni alianguka tu ghafla akiwa bafuni. Kwa mamlaka nilionayo, you spirit of death, you spirit of premature death, hautamzuia asiingie mwezi wa 6. Hautamzuia. Hautamzuia kwa jina la Yesu. Amen. Tutaweka sadaka zetu. Bwana Yesu.